Ala, uko hospitali Ndacha? Kuna shida gani bana?
Eh, ni ile shida yangu tu ambayo imenirudia ya zile hemorrhoid ambaye hazikutolewa, sasa zinasababisha ninakuwa na bakteria ambazo zinaweka joto mwili, baridi, kwa hivyo natetemeka vibaya sana na joto ambaye si ya kawaida.
Hmm. Imekuanza lini?
Hiyo hemorrhoid nilikuwa nayo kuanzia zamani, nimekaa nayo kama muda wa miaka 18 bila kujua ni ugonjwa ambao uko serious namna hiyo.
Hmm.
Lakini nilipoenda mkutano mmoja Migori, hapo ndipo nilishindwa kuvumilia kabisa na nikaamua kuona daktari. Nimepitia njia mingi mpaka nikafanyiwa operation, lakini hemorrhoid hizo ziko nne, lakini kwa operation yenye nilifanyiwa moja tu, zingine tatu zikabaki. Baadaye zikavura, nikatumiwa dawa na mtumishi mmoja kutoka Tanzania na nikakalia ile dawa. Baada ya kukalia ile dawa, zile hemorrhoid zikatulia na zikanyamaza. Kwa hivyo sasa hivi ziko tu nje, lakini hazisumbui. Lakini wakati mwingine nikienda choo ninatoka damu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kule ndani kuna kidonda iko ndani. Sasa wiki hii yote nimeshindwa hata kuhubiri baada ya kuwa napitia hiyo shida ya kutetemeka na shida ambayo ni ya kusikia joto. Sasa nikamwomba ndugu yangu Ibrahimu aweze kunileta mpaka Nakuru niweze kurudi kwa daktari aliyenitibu. Sasa hivi nimeona ya kwamba niweze kutulia hapa, maana ni vigumu sana kusimama kulingana na vile ninavyosikia, na nimeweza kulala hapa kwa kitanda. Sasa ombi langu ambalo ninataka niombe kwa ndugu zangu katika imani, maana sio wote wanaweza kuelewa kile ambacho kinaendelea. Wengine hata watacheka kwa kile kinaendelea baada ya kuinterafiana na wao kuhusu doctrine za imani. Wengi nimewapata wengi wakiniandikia message ya kwamba nitakufa, lakini nataka wafahamu ya kwamba huu ni ugonjwa ambao ni kama ugonjwa unaoshika watu wengine. Biblia inasema jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa kawaida ya wanadamu, lakini Mungu atatumia njia ingine ya kutokea lile jaribu ili muweze kustahimili. Kwa hivyo kazi ya Mungu lazima iweze kuwa na upinzani katika ulimwengu wa kiroho, na hilo ninalijua na ninalijua kwa haraka sana. Kwa hivyo mimi naomba kwa Wakristo.